Pentekoste.
Your seed is not some Methodist seed, but your seed is the seed of Elohim.
Mbegu yako sio mbegu ya Kimethodisti, lakini mbegu ulionayo ni mbegu ya Elohim,
It's the seed of his word.
ni mbegu ya neno lake.
The word is the Logos.
Neno ni Logos,
And the Logos has a seed.
na Logos ana mbegu, na mbegu ya Logos, hebu na tumfanye mtu katika sura yetu,
And the seed of the Logos, let us make man in our image, after our own likeness.
kwa kufanana kwetu.
That's the seed you carry.
Hiyo ndio mbegu ulionayo, hiyo ndio mbegu ya Mungu.
That's the seed of God. You may be seated, praise God.
Mnaweza kuketi. Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So like Paul said in Romans 8:28.
Paulo alisema
Romans 8:28.
Warumi 8:28
It said, and we know.
alisema najua,
You need to open your Bible. All right.
yep.
Can I go? All right. And we know that all things work together for good to them that love God,
Nasi tunajua kwamba mambo yote yanafanya kazi kwa pamoja kwa uzuri kwa wale wanaompenda Mungu,
and to them who are called according to his purpose.
wale walioitwa kulingana na kusudi lake.
So God didn't just call you to be around church.
Kwa Mungu hakukuita tuwe mshirika wa kanisa, uliitwa kwa kusudi.
You are called for a purpose. What is your purpose?
Kusudi lako nini?
Adoption.
Kufanya mwana.
What is your purpose?
Kusudi lako nini?
To reproduce Jesus Christ.
Kumzaa Yesu Kristo.
That's your purpose.
Hiyo ni kusudi lako, hiyo ni kusudi lako, kuwa na miliki katika dunia hii, sio mbinguni, lakini hapa.
What's your purpose? To have dominion on this earth, not in heaven, but here. That's your purpose.
Hiyo ni kusudi lako, miliki juu ya kila kitu.
Dominion over everything. That's your purpose.
Hilo ni kusudi lako, na kuna nguvu nyuma ya hilo kusudi.
And there is a power behind that purpose. So those who are called, not just to be church members, but those who are called in accordance with purpose.
Kwa wale walioitwa, sio tu washirika wa kanisa, wale walioitwa kwa ajili ya kusudi.
Praise God. Amen. Listen.
Mungu asikie.
It says, for whom he did foreknow,
Kwa sababu wale waliojua tangu asili,
he also did predestinate
wale aliwakusudia kimbele ili wafanyike
to be conformed to the image of his Son.
katika sura ya mwanaye.
So there is the image of his Son, Jesus Christ.
Kuna sura ya mwanaye Yesu Kristo,
But your predestination
lakini kikomo chako ni kwamba sura yako ijiumbike yenyewe
is that your image conforms itself or measures itself up
au ikue yenyewe
and be exactly like the image of Jesus Christ.
na iwe sawasawa na sura ya Yesu Kristo.
So when they put your image and the image of Jesus, they must see no difference.
Wakati wataona sura yako na Yesu na sura ya Yesu, hawataona tofauti, kwa sababu utimilifu wa kimo ya hiyo sura itakuwa ndani yako.
Because the fullness of the stature of that image is what is inside of you. Can somebody say amen?
Mtu fulani aseme amina.
And Malachi foreshowed us how that can happen.
Mara kina alituambia hiyo inaweza kutendeka namna gani.
Maybe see that.
Mnaweza keti,
Just get the word first. Just get the word. So now listen.
sikiliza,
That he might be the firstborn among many brethren.
kwamba yeye anaweza kuwa mzao wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
So the firstborn sons of God today
Kwa mwana wa kwanza wa wana Mungu leo
are those who can attain.
ni wale ambao wanaweza kufikia.
When Paul says he was running
Paulo alisema alikuwa anakimbia,
towards perfection, I forget all those things behind me.
akikimbia utimilifu na anaacha mambo yake yote nyuma yake,
He was running to attain to the resurrection.
lakini nakimbia kufikia ufufuo.
So he was running to become this image
Alikuwa anakimbia kufikia hii taswira ya Bwana Yesu Kristo.
of the Lord Jesus Christ. Hallelujah, praise God.
Haleluya, Mungu asifiwe.
Amen.
Amen.
Glory.
Utukufu.
And so we are today.
Kwa hiyo leo sisi tunakimbia, tunakimbia, tunasahau mambo yote nyuma yetu, tunakimbia kufikia mede ya mwito mkuu ndani ya Yesu Kristo.
We are running, pressing on. Forget all those things behind you. Keep running towards the mark of the high calling in Christ Jesus. What's the mark of the high calling?
Mede ya mwito mkuu ni nini?
To become like Jesus.
Kufanyika kama Yesu.
That's the mark of your calling.
Hiyo ndio mede ya mwito mkuu, na huwezi kukoma mpaka umefikia hiyo hatua.
And you cannot stop until you attain that mark. So nobody can stop me at all.
Hakuna kitu cha kunizuia.
I know my goal.
Ninajua lengo langu, ninajua kikomo changu, najua wapi naenda.
I know my destiny. I know where I am going. I'm called to attain to a mark.
Ninakwenda kufikia katika mede.
So my calling has a mark.
Kwa mwito wangu ina kiwango, na hicho kiwango ni ufufuo, ni kuwa kama Yesu, ni kuwa kama Mungu.
And that mark is the resurrection. Is to be like Jesus. Is to be like God. That is who you are.
Hivyo ndivyo ulivyo.
Is this too high for you? This is not high.
Je, hii ni kubwa zaidi ya wewe?
This is your message.
Hii ni ujumbe wako.
Let me see there.
Kaeni.
Oh, praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Amen.
Now, you cannot have this without predestination.
Huwezi kuwa na hii bila kusudiwa kimbele.
So predestination is a mystery.
Hili ni fumbo.
How God give you a predestiny.
Jinsi gani Mungu alikukusudia?
That means it gives you a destiny before you even get started.
Inaonyesha kikomo chako, aliweka kikomo chako kabla hata hujaanza.
It's a destiny that already existed on the back part of God's mind.
Kikomo kilikuwepo sehemu ya nyuma ya ubongo wa Mungu.
So before even you get it started, your destiny is already written.
Kwa kabla hata hujaanza, kikomo chako kimeshaandikwa tayari.
You shall be perfect.
Utakuwa mkamilifu.
There's no guess.
Hakuna chochote, hakuna kubahatisha.
There's no guess. This not can it be, can it be?
Hii sio inawezekana, itakuwa lazima itendeke, kwa sababu Mungu amesema hivyo.
It's going to happen. Because God said so. Nothing can stop it.
Hakuna cha kuzuia.
I am going to be perfect.
Nitakuwa mkamilifu
And no man can stand before me.
na hakuna mtu anayeweza kusimama mbele yangu.
You better get off my way.
Toka njiani mwangu, ninakwenda njiani mwangu kwenye ufufuo.
I'm on my way to the resurrection. No politics can stand before me.
Hakuna chochote kinaweza kusimama mbele yangu.
I'm on my way to perfection.
Ninaenda njiani mwangu kwenye ukamilifu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you're a church member, get in front of me.
Kwa hiyo kama ni mshirika wa kanisa, hebu toka mbele yangu, kwa sababu nia yangu imefanywa, nimebadilisha nia yangu na kuwa mkamilifu, na sirudi ulimwenguni, sirudi kwenye dhambi.
Because my mind is made up. I'm going to be perfect. I am not going back to the world. I'm not going back to sin. Hallelujah. Praise God.
Haleluya, Mungu asifiwe.
Amen. I am marching head on.
Mimi ni matanga matanga,
Machanda, machanda. I've got my mind made up.
nimefanya nia yangu thabiti.
This is all I'm looking for.
Hiki ndicho nakitafuta.
So I'm not interested in popularity.
Sishawishiwi na umaarufu, sishawishiwi na chochote, sishawishiwi na pesa.
I am not interested in any fame. I'm not interested in money. You can take all your money.
Unaweza kuchukua pesa zako, unaweza kuchukua umaarufu wako, unaweza kuchukua ulimwengu wako.
You can take all your fame. You can take the whole world. Just give me this perfection.
Nipe hii ukamilifu,
I want to be perfect.
nitakuwa mkamilifu.
Thank you, East Africa.
Wewe Afrika Mashariki una nia ile ile,
You have the same mind. Your mind is blending into the mind of Paul.
akili yako inaingiliana na akili ya Paulo.
Hallelujah.
Haleluya!
My mind is made up. My mind is made up.
Nia yangu imewekwa thabiti,
I've got my mind made up, and I won't turn back.
nimeweka akili yangu sawa na sitarudi nyuma.
I've got my mind. That is African confession. That's your confession.
Hebu kiri hivi Afrika Mashariki,
And the devil heard you this morning. That is your confession.
hiyo ndio kukiri kwako asubuhi ya leo.
That is what you say upon this confession, upon this rock.
Hicho ndio unachosema kwenye huu mkutano juu ya mwamba huu.
God can baptize you with the Holy Ghost and fire.
Mungu anaweza kukubatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
I've got my mind made up.
Nimefanya nia yangu thabiti.
And you young people, your age does not matter.
Na ni vijana, umri wenu, hicho ndicho kinacholeta maana.
Because your real age
Umri wenu sahihi sio miaka 15, 16, 14.
is not 15, 16, 17 years. You have a real age.
Una umri wako sahihi.
Your age is in the age of adoption.
Umri wako ni umri wa kufanya mwana wa mamlaka,
Once you come into that age, once you come into your age, once you come into your age, age of adoption, you quickly mature.
ambapo unakuja kwenye umri wako. Mara unapofika kwenye umri wako, umri wa kufanya mwana wa mamlaka, unakomaa.
Because you were supposed to be born in that age.
Inapaswa uzaliwe katika umri huo.
So Laodicea is not your real age.
Kwa hiyo sio umri wako sahihi.
You are born 1965.
Umezaliwa mwaka 65, huo sio mwaka wako sahihi.
That's not your real age. Adoption age.
Mwaka wa kufanya mwana wa mamlaka, huo ndio mwaka wako sahihi.
That's your real age. That's the age of Ephesians.
Huo ndio mwaka wa Efeso.
In that age, all things are possible.
Katika mwaka huo mambo yote yanawezekana.
In that age, the young are mature.
Katika hicho kizazi watu wanakomaa katika kizazi hicho.
In that age, hallelujah, praise God.
Haleluya, Mungu asifiwe.
Is that okay?
I want to make my interpreter comfortable.
Nataka kumfanya mtafsiri wangu awe vizuri.
So I want to reduce the fire a little bit.
Nataka kupunguza moto kidogo.
Oh, hallelujah!
Haleluya.
Let East Africa jump. East Africa!
Amen.
We are here.
Tuko hapa.
We are here.
Tuko hapa.
We are in charge.
Tuko hapa.
We are in charge, my brother.
Sisi tuko hapa.
The angel is here, so we are confident.
Malaika yuko hapa. Kwa tuna uhakika.
Glory!
Utukufu.
Let me see that.
Kaeni.
Lord have mercy, praise God.
Mungu asifiwe.
I like East Africa, you know.
Napenda Afrika Mashariki, najua.
I've seen the same fire in Ivory Coast.
Ninaona moto huu kule Ivory Coast.
But this is something else.
Hapa ni kitu fulani.
This is East African fire.
Hii ni moto wa Afrika Mashariki.
This is East African worship.
Huku ni kuabudu kwa Afrika Mashariki.
Tamba. Amina, Amina, Amina.
Amina, amina, amina.
Amina, Amina, Amina.
Amina, amina, amina.
Hey, hey, hey.
Hey, hey, hey.
Hey. Lord have mercy, praise God.
Mungu turehemu, Mungu asifiwe.
Hey.
Utukufu.
You know who you are. That's right.
Yes.
That's the East African way.
Hii ndio Afrika Mashariki.
That's the East African way.
Hii ndio njia ya Afrika Mashariki.
This is your way.
Hii ni namna yenu.
This is God's way.
Hii ni namna ya Mungu.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Utukufu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
My, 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 my.
Jamani, jamani, jamani.
Let's move on further.
Hebu tuendelee mbele.
The world is so powerful.
Hii ni nguvu.
So he said, so moreover, whom he did predestinate, them he also called.
Wale waliokusudia kimbele aliwaita.
So now you know why you are called.
Kwa hiyo unajua kwa nini umeitwa?
Why did God call you?
Kwa nini Mungu alikuita?
Because you are predestinated.
Kwa sababu alikukusudia kimbele.
Like Brother Ben said last night,
Ndugu Bwana alisema siku iliyopita,
if Satan tells you different, tell the devil, the Lord just showed me by spoken word on St.
kama shetani kwambia tofauti, mwambie shetani, Bwana amenionyesha neno langu lilonenwa la Yohana Mtakatifu 5:19
John 5:19 that because I am
kwamba kwa sababu nimeitwa, nimekusudiwa kimbele.
called, I'm predestinated. God does not call people who are not predestinated.
Mungu haiti watu ambao hawajakusudiwa kimbele, kwa sababu Mungu amekuita, ana kikomo kwa ajili yako, na hakuna kitu kinaweza kubadilisha hicho kikomo.
That means if God calls you, He has a destiny for you. And nothing can change that destiny. That is why he sends the angel.
Hiyo ndio sababu alituma malaika.
The angel is here to make sure that you come to your destiny.
Malaika yuko hapa kuhakikisha kwamba unakuja kwenye kikomo chako, hakuna kinaweza kuzuia.
Nothing can stop that. And your destiny is Holy Ghost.
Na kikomo chako ni Roho Mtakatifu, kikomo chako ni Efeso, kikomo chako ni kufanya na mamlaka, kikomo chako ni kuwa kama Yesu.
Your destiny is Ephesians. Your destiny is adoption. Your destiny is to be like Jesus. God made sure.
Mungu alihakikisha,
I've sent my angel.
nimetuma malaika wangu.
So all you have to do,
Chochote unachopaswa kufanya,
make sure you don't provoke the angel.
hakikisha haumchokozi huyo malaika, haumkosei, kwa sababu agizo lake ni kukuleta pale.
Because the angel's commission is to bring you there. You can't get there on your own.
Huwezi kufika pale mwenyewe.
But why he gives you the angel? Why he gives you the angel?
Kwa nini alikupa malaika?
His own angel.
Yeye ni malaika,
Because he knows along the way to your destiny,
kwa sababu anajua njia yote mpaka kwenye kikomo chako.
you will encounter obstacles and all kinds of challenges.
Utapita vikwazo vingi na changamoto nyingi, lakini alituma malaika wake ili kupigana vita vyako mpaka uje kwenye Efeso, na malaika yuko hapa.
But he says his angel will do your battle until you come to Ephesians. And the angel is there. It's a voice.
Ni sauti
You are hearing him right now.
unamsikia sasa hivi.
It's not Brother Conteh.
Hii sio ndugu Konte, sio ndugu Bwana Sifu, ni Roho Mtakatifu.
It's not Brother Bernard Church. It's the Holy Spirit. That angel, the Holy Spirit, the manifestation of the Holy Spirit is that angel trying to bring you to the world, to your destiny, to your promise.
Huyo malaika, Roho Mtakatifu, madhihirisho ya Roho Mtakatifu ndio huyo malaika akitembea, akikuleta kwenye neno, kwenye kikomo, kwenye ahadi.
That's the purpose of the angel.
Hiyo ndio kusudi ya malaika.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Yeah, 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 yeah.
Ye.
And whom he called, he also justified.
Kwa sababu umeitwa, alikukusudia kimbele.
Because God calls you, your calling means there's nothing against you.
Mungu akuiti tu. Kuitwa kwako kunamaanisha hakuna chochote dhidi yako,
Because there's a peace of God in you
kwa sababu kuna kipande cha Mungu ndani yako ambacho hakiwezi kutenda dhambi.
that cannot sin. So the peace of God in you, that is what God is concerned about.
Kwa kipande cha Mungu ndani yako, hicho ndicho Mungu anachohusika nacho.
It's not concerned with your flesh.
Hahusiki na mwili wako,
The peace of himself in you,
kipande chake mwenyewe ndani yako,
the image of God in you,
sura ya Mungu, taswira ya Mungu ndani yako, anajiona mwenyewe ndani yako.
his seed in you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That is his concern.
Hicho ndicho anachohusika nacho.
So because of that, he justifies you.
Kwa sababu ya hilo anakuhesabia haki, hakuna chochote dhidi yako.
Nothing against you. So when I got saved
Kwa wakati nimeokolewa mwaka
in 83,